And gentlemen, good morning and welcome back to our YouTube channel once again. And it is my hope and prayer that this video is going to find you guys in good health. Personally, I am fine, as you can see. Kisumu is also fantastic. And maybe you could also let me know where you're watching the video from, the county or the country, in case you are out of the republic. Ladies and gentlemen, William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, was in Bungoma County yesterday. And I did an analysis about that visit where I noted three things. The first thing I noted, if you remember, was the absence of Musalia Mudavadi. And of course, we all know that Musalia Mudavadi is out of the country. Was it by design? Maybe we'll need to figure out why Musalia Mudavadi was absent. The second thing I observed during that event was the statement about jobs, kufinya finya computer, which Kenyans really mocked William Ruto over. The third thing I observed during that visit was the speech by Jack Wamboka, an Azimio member of parliament who was widely cheered when he talked of the real issues affecting the people of Bungoma. But I realized that I failed to notice two other important things. Number one, it was clear that some members of parliament from Bungoma County boycotted this event. Where was Didmus Barasa? And why do you think people like Didmus Barasa boycotted this particular event? The second thing which I failed to notice, and I just realized when I took my time to observe, was the way people of Bungoma walked on William Ruto when he was speaking. I want to play for you this particular clip. This video, I've downloaded it from the video from State House Facebook page. You can check Ruto in Bungoma. I want you to watch it very closely and tell me why you think Kenyans were walking on Ruto when he was speaking. At some point, you could see Wetangula getting shocked. Just continue, start from the beginning here, just watch. You'll notice that Kenyans are walking on William Ruto. Then the cameraman tried playing, bringing the crowd. Then the crowd also started moving away. Then he tried zooming back. You can see people walking on Ruto. I want you guys to watch and let me know why you think they were walking on William Ruto, because I want to reveal to you guys why they walked on William Ruto.
Plumber, kuna carpenter, kuna hata mpaka ile mwingine, hata kazi ya mkono. Nyinyi mtashindwa kufanya hiyo kazi? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale watu wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Hiyo kazi mtasukuma. Ya pili, nimekubaliana na Makali, huyu mjumbe wenu. Hii Kanduyi tunajenga ICT hubs 7 in this Kanduyi. Kila ward tutakuwa na ICT hub. Mahali vijana 300, 400, mimi nitaweka computer in every ward kwa sababu nimezunguka Marekani, nimeenda Ulaya, nimeenda Ujerumani, nimeenda Ufaransa, wamekubali kutupatia ajira ya digital jobs. Mahali utakuwa unafanya kazi ukiwa hapa Kanduyi, unafanya kazi kampuni iko Marekani, unalipwa na dola na uko nyumbani kwako. Nyinyi mnanielewa? Na vile vile nimepanga vile mliona kwa gazeti juzi. Sasa tunatangaza tuko na nafasi 500,000 ya vijana wa Kenya watakao kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Wengine wataenda UAE, wengine wataenda Marekani, wengine wataenda Ujerumani, wengine wataenda Saudia. Wafanye kazi, walipwe pesa, walituletee dola na wapate ajira na watusaidie kusukuma uchumi. Nyinyi vijana mko tayari kwa hiyo kazi? Nasikia mtu ya kitendawili ananiambia ati nisipange ajira ya vijana waende nje. Mimi nataka niwaulize, wewe unachagua kazi mahali utafanya? Sisi tumekubaliana kazi ni kazi. Ukipata ya hapa nyumbani si utafanya? Ukipata kazi Marekani si utafanya? Ukipata kazi na mahali inapatikana bora iko Mang'ondo si unafanya? Ama nyinyi watu ni wa kuchagua? Sasa nimwambie mtu ya kitendawili, please. Nafikiri umri imesonga songa ndio iko problem. Kwa sababu sasa unapinga ajira ya watu, why? Sijui kama tunaelewana. Niendelee kuwapangia ajira ama mnataka tufanye namna gani? Nyinyi mko tayari? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Hii program ya housing mimi nimetangaza tuko na vijana 130,000 wanafanya hii kazi. Nimeona jana ama juzi makontrakta wengine wameanza kuambia watu ati sijui maneno gani iko kotini.
Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya wanaofanya kazi katika program ya housing waendelee kazini, contractors waendelee kazini, kwa sababu hakuna vile tunaweza kutoa mtu kazini mahali anapata riziki yake. Watu 130,000 mimi nitawapeleka wapi? Si waendelee kufanya kazi? Kwanza mimi nataka nisukume kufika mwisho wa mwaka huu vijana 500,000 watakuwa wanafanya kazi katika program ya housing. Kila mtu anaweka mkono pesa kwa mfuko, anaenda kulisha na kupeleka bibi yake out. Maana gani? Ndio? Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Niendelee na hiyo kibarua ama nisiendelee? Si mimi nilichukua kiapo. Si mimi nilisimama hapa. Niliwaambia nitapanga hii kazi ya ajira. Na hiyo ndio kazi mimi nafanya. Hata kotini waseme ile watasema. Mimi nataka tukubaliane ya kwamba kazi ya Mkenya, mtu mahali anapata riziki, mtu mahali anapata pesa ya kulisha mtoto yake, hiyo ni haki yake ya kikatiba. Na hakuna katiba itasema ati Mkenya atoke kazini aende amangamange madukani. That is not what the constitution says. Ama mnasemaje watu wa Bungoma? Saa hii mimi naenda hapa Nzoia. Niko na maneno. Hapa Nzoia nimepepa pesa milioni 300 ya kulipa wakulima. Kufika jioni leo kila mkulima atakuwa amelipwa pesa yake. Lakini mimi niko na maswali. Si ndio? Unafikiri mimi naenda kupatia na pesa alafu niende nyumbani? Niko na maswali. Mimi naenda hapo Mumias kuuliza hawa watu. Mkulima alileta miwa yake. Si ndio? Sasa miwa ya mkulima ilienda na nani? Alafu mimi ndio niende nitafute pesa nikuje nimlipe. Si lazima niende nimuulize? Ama mnataka ati nicheze shere na hii watu? Haujalipa mkulima. Hata wafanyikazi haujawalipa. Sasa kama hujalipa mkulima, hujalipa mfanyikazi, miwa ya mkulima ulihama naye. Hapana.
Now that was William Ruto yesterday. Now I want to play for you this clip. The first trip William Ruto made to Bungoma after taking over. And you can clearly tell the difference now and then.
Nitawatangazia tarehe. Si ndio? Mimi najua mnataka kujua ile mpango yetu ya chakula, tuanze kupunguza gharama ya maisha inaanza tarehe ngapi? Ni kweli jameni? Na mimi nataka niwahakikishie yale mambo yote tulisema, I promise you. Ati na hiyo mambo ya CBC. Eh? Mimi nasikia ati mnahangaika kufanya homework. Ati mnafanya homework mpaka saa 6 usiku. So mimi nawashukuru sana, mjue tunawapenda sana. Tulisema liwe liwalo, Jumapili ya pili lazima tufike Bungoma hii, kwa sababu nyinyi ni waungwana sana Kenya.
But why do you think Kenyans are walking out on William Samoei Arap Ruto? Because normally what normally happens is that in a political rally, the main character, who is either Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, William Ruto, whenever they are speaking, people would always pay attention. As a matter of fact, that's why normally you realize that in most cases, they are normally the people who speak last. Like if you attend Raila Odinga's rallies, every time he speaks first, after finishing, people would walk. But if he speaks last, people would always stay. That's similar to Ruto. In an ordinary circumstance, when Ruto speaks first, then people will always tend to leave after he's spoken. But in this case, we are seeing William Ruto speaking and people leaving. Why do you think they were leaving? That's exactly what I want us to look in this video. Before we do that, if you are watching this video for the first time, please take a second or two, click that subscribe button so that next time we produce a video like this, YouTube will automatically notify you. And to the subscribers, I want to continue thanking you guys for your continued support, because without that support, this channel cannot be where it is. Ladies and gentlemen, without any further ado, let me be very brief, because from here, I'm heading straight to Siaya town. So if you are in Siaya, we can have breakfast there. Ladies and gentlemen, why do you think Kenyans are walking on William Ruto? Number one, I think Kenyans are tired with William Ruto's lies. If you paid close attention to what William Ruto was telling those people, clearly, he has been telling them for the last how many years now on the issue of employment. William Ruto told them, "I'll provide for you employment." William Ruto went to Bungoma and is telling the people of Bungoma how he's creating employment through kufinyafinya computers, that they need to go to Ajira centers, register, study. It's something is still promising. So these guys are like, is this guy really serious? He's telling them about affordable housing. You see, I've always challenged people. This affordable housing project in Homa Bay, has it solved or addressed the issue of unemployment? It has not. Uhuru Kenyatta was the president of the Republic of Kenya. So many housing projects were ongoing. Did it really solve the issue of unemployment? No. So Kenyans really want to see government creating job opportunities which they can feel. Ruto is not doing this. And he promised them that mimi nikichukua hii uongozi, I'll solve this. So that's the first thing. Number two, I also think that the fact that some of the key leaders from Bungoma, the fact that they boycotted, could have contributed to the kind of reception which William Ruto got in Bungoma, because someone like Didmus Barasa, if he was present here, Didmus Barasa always attract huge crowd. Probably some of the people who missed or who would have stayed here did not see the need because Didmus Barasa was not there. And of course, you can also talk of internal sabotage. Someone wants to sabotage Wetangula, or maybe there's a feeling that Mudavadi was not present. That's why I tried to explain to you guys, why do you think Musalia Mudavadi was absent? Number three, Kenya Kwanza popularity currently is at its lowest moment. I think the sooner William Ruto realizes that, the better. As we speak, Kenya Kwanza popularity is down kabisa. Unless a miracle is going to happen, I don't see it coming up, because William Ruto is taking Kenyans for a joke without knowing that Kenyans are observing him. And lastly, Ruto has also become very common. You know, when you become common, as Robert Greene always advises us, sometimes you have to be absent, and that absence will always create honor and respect. You see, like Babu Owino has been missing from ODM activities. His supporters are asking, where's Babu Owino? What about Hassan Joho? He's been missing. Kenyans are asking, where's Hassan Joho? People have been asking me about Junet here. What's happened to Junet? But if you are present, immediately William Ruto was elected, even before he was sworn in, William Ruto was already in Bungoma. A few months ago, William Ruto was in Bungoma, telling them the same, same thing. 1 year later, telling them the same, same, same thing. So do you think these people would want to go and hear what is the president going to tell us today? They are not. So people are busy with their daily activities. And of course, the state of economy is also bad. And the fact that this guy promised to improve it, but it has worsened, could be the reason why these guys didn't really want to hear him. I don't know what you think. That's my take. Until next time, this is Lee Makwiny. Bye-bye.